Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Nami ni Bruce Amani. Kwanza ni muktasari wake. Umoja wa Ulaya kuwawekea vikwazo waandaaji wa kura tata za maoni zinazofanywa na Urusi nchini Ukraine. Denmark na Sweden zafanya mazungumzo ya dharura kuhusu uvujaji wa bomba la gesi kutoka Urusi. Na rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma alenga kurudi katika ulingo wa siasa. Habari kamili. Brussels. Umoja wa Ulaya umesema leo kuwa utawawekea vikwazo waandaaji wa kile ulichokiita kura haramu za maoni katika mikoa minne ya Ukraine inayodhibitiwa na Urusi. Majimbo hayo yanafanya kile Urusi inakiita kura za maoni kwa lengo la kujitenga na Ukraine. Msemaji wa mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell, Peter Stano, amewaambia waandishi wa habari kuwa kutakuwa na hatua zitakazochukuliwa kwa watu wote watakaoshiriki katika mazoezi hayo yasiyo ya kisheria ambayo imeingia siku ya tano na ya mwisho leo. Mataifa 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya yanatafakari vikwazo vipya dhidi ya Urusi kwa kuandaa kura hizo tata zinazokosolewa vikali na nchi za Magharibi. Katika zoezi hilo la upigaji kura kwa siku 5, watu katika maeneo ya mikoa ya Luhansk, Donetsk na Kherson wametakiwa kuamua kama wanataka kuwa sehemu ya shirikisho la Urusi au la. Copenhagen. Jopo la kuyashughulikia masuala ya dharura linafanya mikutano nchini Denmark na Sweden baada ya kugundulika maeneo matatu yanayovuja kwenye mabomba ya gesi ya Nord Stream ambayo husafirisha gesi kutoka Urusi hadi Ulaya kupitia bahari ya Baltic. Waziri wa mambo ya kigeni wa Sweden Ann Linde amesema wizara kadhaa na mashirika ya serikali yanawakilishwa kwenye mazungumzo hayo ya dharura. Amewasiliana na waziri wa mambo ya kigeni wa Denmark Jeppe Kofod na mikutano kwa njia ya video imepangwa kufanyika jioni hii. Katika nchi jirani ya Denmark, wawakilishi wa mashirika kadhaa ya serikali wanakutana kujadili jinsi ya kushughulikia uvujaji huo katika mabomba ya gesi ya Nord Stream 1 na 2. Duru za Ujerumani na maafisa wa Urusi zinasema hawaondoi uwezekano wa kufanyika kitendo cha hujuma kilichosababisha uvujaji huo. Rome. Kiongozi wa siasa kali za mrengo wa kulia nchini Italia Giorgia Meloni na washirika wake wameanza leo kile kinachoonekana kuwa ni wiki kadhaa za mchakato wa kuunda serikali mpya. Chama cha Meloni cha Ndugu wa Italia ambacho kilishinda uchaguzi wa bunge Jumapili hakina uzoefu wa kuwa madarakani, lakini lazima kitengeneze timu inayohusisha vyama kadhaa ili kupambana na mfumuko wa bei za bidhaa na bei za nishati na kuimarisha mahusiano na Ulaya. Meloni mwenye umri wa miaka 45 anatarajia kuwa mwanamke wa kwanza kuiongoza Italia kama waziri mkuu, lakini atawahitaji washirika wake, chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha League ambacho kinaongozwa na Matteo Salvini na kile cha Forza Italia chake Silvio Berlusconi ili kupata wingi wa viti bungeni. Katika siku za nyuma ilichukua kati ya wiki 4 na 12 kwa serikali mpya kuingia madarakani. Tokyo. Japan imemwaga leo aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Shinzo Abe katika mazishi ya kitaifa ambayo yalikumbwa na utata. Yalikuwa ni mazishi ya kwanza ya kitaifa kuwahi kufanyiwa aliyekuwa waziri mkuu katika miaka 55. Hata hivyo, yalikabiliwa na ukosoaji mkali juu ya fedha nyingi zilizotumika kwenye maandalizi. Maelfu ya watu walimiminika tangu asubuhi katika vituo mbalimbali karibu na mahala ilikofanyika hafla hiyo ili kutoa heshima zao za mwisho. Waziri mkuu wa sasa Fumio Kishida alimtaja mtangulizi wake kuwa ni mtu aliyekuwa jasiri, mwaminifu na aliyejawa na huruma. Pamoja na Kishida, wawakilishi wengine wa serikali, bunge na mahakama walitoa heshima zao za mwisho. Aidha, mamia ya wawakilishi kutoka nje ya Japan pia walihudhuria mazishi hayo, ikiwa ni pamoja na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, waziri mkuu wa Australia Anthony Albanese na waziri mkuu wa India Narendra Modi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Paris. Zaidi ya watu 75 wameuawa katika ukandamizaji unaofanywa nchini Iran wa kuzima vurugu zilizofanyika kwa siku 11 mfululizo zikichochewa na kifo cha Mahsa Amini. Hayo ni wakati mataifa magharibi yakiongeza mbinyo dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu kukomesha machafuko hayo. Idadi rasmi ya vifo iliyotolewa na serikali imebaki kuwa ni watu 41 tangu Jumamosi, wakiwemo maafisa wa vikosi vya usalama, wakati nchi hiyo ikikumbwa na wimbi kubwa kabisa la maandamano kuwahi kushuhudiwa katika miaka 3.
Shirika la haki za binadamu la Iran IHR lenye makao yake mjini Oslo linasema karibu watu 76 wameuawa katika maandamano hayo ambayo yameshuhudia vikwazo vikiwekwa dhidi ya huduma za internet ikiwemo kufungwa mitandao ya Instagram na WhatsApp. Maafisa walisema wamewakamata watu 1200 mpaka sasa. Amin aliuawa akiwa mikononi mwa polisi waliomkamata kwa tuhuma za kukiuka sheria za nchi hiyo kuhusu uvaaji wa hijab. Johannesburg. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma anayekabiliwa na mashtaka ya rushwa na ambaye amewahi kuwa gerezani kwa kipindi kifupi amesema yuko tayari kurejea katika ulingo wa siasa katika chama tawala. Kupitia taarifa, Zuma mwenye umri wa miaka 80 amesema ameombwa na wanachama wa African National Congress ANC ambacho kimetawala Afrika Kusini tangu kumalizika kwa enzi ya ubaguzi wa rangi ajitokeze kinyang'anyironi wakati chama hicho kikijiandaa kuwachagua viongozi wapya. Amesema hatokataa wito wa aina hiyo kama utafaa kumwezesha kukihudumia tena chama hicho. Ameongeza kuwa amekuwa akishauriana na viongozi wa chama licha ya changamoto zinazomkabili za zilizoko mahakamani. Hatua hiyo inakuja wakati kukiwa na malumbano ya ndani ya ANC kabla ya kongamano la kitaifa la kuwachagua viongozi Desemba mwaka huu. Islamabad. Mwanachama mwandamizi wa serikali inayoongozwa na Taliban nchini Afghanistan ametoa wito leo kwa watawala wapya wa nchi hiyo kufungua upya shule kwa wasichana wa darasa la sita na kuendelea, akisema hakuna sababu ya msingi katika dini ya Kiislamu ya kuweka marufuku hiyo. Ombi hilo kutoka kwa Sher Muhammad Abbas Stanikzai ambaye ni naibu waziri wa mambo ya kigeni wa serikali ya Taliban limejiri wakati wa mkutano wa maafisa wa ngazi ya juu wa Taliban mjini Kabul. Kauli hiyo ni sauti ya nadra ya msimamo wa wastani wakati kukiwa na hatua kali zilizowekwa na Taliban tangu walipovamia nchi hiyo na kukamata madaraka mnamo Agosti 2021. Stanikzai amesema ni muhimu kuwa elimu lazima itolewe kwa wote bila ubaguzi. Amesema wanawake lazima wapate elimu kwa sababu dini ya Kiislamu haipigi marufuku elimu kwa wasichana. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.